Smart Football Fan Movich TZ. Kwanza tano. Tunapeana tano eh? Hivi.
1, 2, 3, 4, 5.
Ndio hivi tunaanza. Kwa nini sasa huo hivyo? Mimi nimekupa tu tano salamu basi.
Mimi nimekupa salamu. Hii salamu unajua kwa sisi tuliotembea kule Argentina unasalimiana hivi. Sawa, hola. Hola ina maana yes.
Kwa ndio mmempiga KMC tano.
Niambie. Yeah, unajua bwana ndo tumeanza ligi. Sisi kama ma champion watetezi ndo tumeanza ligi. Na siku zote mpira wa miguu sasa hivi umekuwa kama masumbwi kwa sababu masumbwi kuna mapambano ya awali. Kwa hiyo yale watu wamecheza sijui mechi mbili sijui nini kama mapambano ya awali. Leo ndo bingwa kaja. Tumeshinda goli 5, Tanzania yote imekuwa ina amani. Yaani kila mtu sasa hivi kimya.
Kwamba yani yale ilikuwa mapambano ya awali.
Sasa wewe unashindaje mashabiki zako hawana furaha?
Ninyi mashabiki wa kina nani ambao hawana furaha?
Hao wanaoshinda. Unaona malalamiko, mimi naangalia hapa timu yetu sijui nini nini nini. Lakini leo umeona
Wakina nani ambao wanalalamika? Timu ipi?
hao wengine waliotangulia kucheza mechi mbili
Yaani kwamba mtani wenu ambaye yupo kileleni pale kwenye msimamo.
hawana furaha.
Simba.
Kwanza kocha hana furaha, wachezaji hawana furaha, mashabiki ndio usiseme hawana furaha. Kwa hiyo timu lakini Yanga ni tofauti. Umeona tulivyocheza na tuiombe tu TFF viingilio vyetu sisi viwe 30,000 50,000 kwenu. Kwa sababu huwezi kuja kumuona Pacome, umuone na Max, umuone na Fizi, alafu kwa shilingi yani kwa bei ambayo iko chini tofauti na kina Makolo.
Kwa nini? Kitu gani ambacho cha ziada umekiona sana kwenu kwa wenzenu hakuna Movich?
Sisi tunacheza kiushirikiano. Unajua walianza kusema kwamba timu si ushindi, si striker, si nini nini, lakini maana kuwa na timu ni wachezaji 11. Kila mchezaji aperform kutokana na uwezo wake na maagizo ya mwalimu. Tumeanza sisi namna ambavyo tumecheza mechi zetu zote za awali kuanzia Kaizer Chiefs kwenda kwa Mtani, kwenda kwa Asas, tunatawala game, tunacheza vizuri, lakini watu wote, yani hata kama afungi striker, viungo hapo wanafunga. Na Stefan Kiazizi ameonyesha ishara kwamba msimu huu anataka kile kiatu cha assist, anataka kiatu cha magoli. Maxi kaingia, kuingia na kuingia tu katoa assist. Huyo Afizi kaingia ndani ya dakika 5 kashinda goli, katoa assist. Pacome ndo mama yangu, ukimzungumzia uwe na askari pembeni.
Kafanyaje Pacome? Maana uwe na askari uwe una, yani ulinzi uwepo pembeni.
Pacome ndo namba 10 ambaye anakuchenga huko anakimbia. Yaani akiwa na mpira anakimbia huko anakupiga chenga. Yaani unajua wengine tumezoea ukichukua mpira kwanza unaustopisha ndio upige chenga, lakini yeye pale pale pa pa kaenda mbele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi ni usajili ambao unazidi kuingia katika timu. Kwa hiyo kichwa sasa hivi kinafikiria sasa tunamwanza nani, akae nani benchi, aanze nani. Kwa hiyo wananchi tumeenjoy of course.
Lakini ukiacha hiyo kuenjoy 5-0, lakini pia umemzungumzia Pacome ambaye inaonyesha kuna kitu kikubwa ambacho umekiona kwako. Sasa hapa tunazungumza kipi kikubwa ambacho umekiona, lakini pia matumaini yako ni yepi kutoka kwake?
Matumaini ni makubwa sana, lakini leo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Mwalimu Gamondi. Mfumo, amekuja na mfumo mwingine. Tukifanya tathmini fupi kwa ajili ya mchezo huu wa KMC. KMC sio kama timu mbaya, wamecheza vizuri. Mwalimu wao namna ambavyo KMC imebadilika, angalia katika wanapoanzisha mashambulizi, build up katika eneo lao. Hawabutui, wanaanza chini wanaenda mbele. Kwa hiyo wamekutana na ubora wa Yanga ambao nao katika mfumo wameshindana, kwa sababu sisi tumeenda na 4-2-3-1. Tumeua winga moja. Nikisema kuua winga moja katika kitaalamu wanaita semantic, yani fullback yetu ya kushoto ambaye leo kacheza kibabage, winga anayecheza naye tumeua ile winga. Ina maana Azizi alikuwa anacheza katika half space lakini anaingia ndani. Ina maana upande huu wa kulia alikuwa anacheza Moloko na Yao, walikuwa wanakimbia wote kwa pamoja, lakini upande huu wa kushoto ni akawa kibabage. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumiwa pale na Bayern. Wale ambao wanafuatilia mpira, Thomas Tuchel, ukiangalia Bayern inavyocheza, David namba 3 Davies anashambulia zaidi kuliko namba 2. Yaani namba 2 wanaenda wawili, lakini namba 3 anakuwa yuko peke yake anavyofanya hizo overlap. Lakini tayari sisi tuna mawinga tuna viungo ambao ni wazuri. Tunaye Maxi, tunaye Azizi, tunaye Pacome. Kwa hiyo mwalimu namna kutafuta suluhisho la kucheza, lazima tuanzishe na midfield wawili, namba 10 wawili kama Man City wanavyoanza KDB na Bernardo Silva. Ndivyo ambao sisi tumeanza. Pacome katika half space ya kushoto, Azizi katika half space ya kulia, lakini wakawa wanabadilishana. Lakini namna ambavyo tunaenda kushambulia, Azizi Stefan Ki ubora wake unazidi kuongezeka akirudi katika zoni 14, kufumba na kufumbua na kutana nao na iweka. Lakini kiukweli tumeenjoy mpira. Yaani tusimalize sana, kesho tutakutana tutoe kwa nini ambao KMC wamefungwa goli 5. Lakini kwangu mimi kuingia kwa Hafizi kumeleta chachu kubwa sana, kwa sababu timu inapoenda kushambulia mpira katika eneo letu la mwisho, Hafizi amekuwa anakaa katika Katika nafasi zake, lakini ni mchezaji ambaye anajua kwenda na move za goli. Yani anavotanua kukimbia, anakimbia na beki mmoja. Kwa hiyo anakuwa anaacha gap kubwa sana, ndio maana magoli yani kama mechi ilikuwa imechangamka, lakini tunapozuia katika eneo lake pia high pressing, high block kule mbele, ana block mipira vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni hesabu ambayo yenye tija zaidi, ndio maana kipindi cha mwisho kama timu ilikuwa imebadilika, kwa sababu tulipata striker ambaye anaendana na mfumo na anakimbia na zile movement za game.
Ulikuwa unasema kwa nini utakuja kuzungumzia kesho kuhusiana na KMC kupigwa 5.
Yes.
Mimi natamani hapa uniambie japo kwa ufupi kilichosababisha KMC apoteze kwa chuma 5-0.
Yes, kwa ufupi KMC walikuwa wanakaba katika, kunajua katika principles za mpira, katika ukabaji kuna kukaba kwa kimo na mapana. Wao walikuwa wanakaba kwa kimo, ina maana ukiangalia striker wao na beki wao katikati walikuwa wako katikati. Sisi Yanga ibidi tubadilishe gia. Tutatumia njia gani? Ukisema upige overball inakuwa haiendi. Tukawa tunapiga around the ball pembeni. Yao na Kibabage walikuwa wanatanua ili kupata ile space ya kuwatanua viungo wa, alikuwa ni Aweso na Ndala wako pale katikati, kwa sababu walikuwa wako compact wako kabisa. Kwa hiyo wakawa wanasogea pembeni, wanasogea huku na huku. Kwa hiyo wanaposogea pembeni kufuata ile mipira wanaacha gap. Mpira unaenda kwa Kibabage, full back anaenda, beki mwingine anasogea, Kibabage anarudisha katikati, Azizi anakuwa yuko kwenye space yake katika zone 14 anafunga. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ni hiyo, lakini kimfumo, namna ambayo Yanga walikuwa wakipoteza mpira wako 4-1 4-1. Ina maana kule mbele Msonda anaanza kufanya zile pressing, lakini kuna viungo wanne ambao wako katikati hapa. Yuko Mudathiri, yuko Azizi, yuko na Pacome, lakini yuko na Morocco. Then ukirudi katika mtu mmoja alikuwa ni Aucho ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwalinda mabeki wale wa ambaye ni Jobu pamoja na mwenzake Baka. Kushoto yao, kulia kushoto Kibabage, kulia yao. Kwa hiyo tulikuwa tuna counter pressing pindi ambapo tunapoteza mpira, kwa sababu tukienda katika transition ni kipindi cha mpito. Sisi tulikuwa tunashambulia, mkapata mpira, sisi tunafanyaje? Lazima tufanye counter pressing kuanzia pale, ndio pale unamuona Mudathiri pamoja na Aucho wanakuwa bora sana kunusa zile hatari. Kwa hiyo kwao KMC hawakuwa bora katika eneo hilo, hususan katika kuangalia namna gani ambayo kama Yanga wakiwa wanatokea pembeni, sisi tunafanyaje? Tuwe wengi katikati. Kwa hiyo nilikuwa nategemea Ndala na mwenzake Aweso wasogee katika mabeki wao kuwalinda ili kuacha zile kufukia yale magepu, lakini walikuwa hawafanyi hivyo, walikuwa wakikimbia na mpira pembeni na wanaingia katika mtego wa Yanga, wanaenda pembeni, wanaacha space, tunawafunga. Lakini kikubwa kipindi cha pili Hafiz alivyoingia alikuwa anakimbia na wale mabeki wote wawili. Namna kama ulikuwa anaangalia mpira vizuri, Hafiz alikuwa akienda kushoto, mabeki wao nao wanaenda kule kushoto. Kwa hiyo anakuwa anaacha space. Hafiz akipata mpira anaweka pembeni, unakuwa unamuona Morocco yuko peke yake sana huko pembeni. Mpira ukija anarudisha tena katikati, watu kamba. Lakini angalia na zile magoli ambayo tumewafunga ni counter pressing. Tulikuwa tuna press, wanashindwa tunaweka shinikizo kubwa, walikuwa wanashindwa kuhimili ile shinikizo, mwisho siku wanapoteza mpira. Ukipoteza mpira kwa Mudathiri, nini ambacho anaweza kufanya? Ni kufunga tu.
Sawa, yote kwa yote tunamaliza magoli 5. Lipi lilikuwa bora sana kwako na kwa nini? Kwa ufupi.
Nini?
Katika magoli yale 5, lipi lilikuwa bora sana na kwa nini? Kwa ufupi Movich.
Goli lilikuwa bora la Mudathiri pamoja na Pacome. Ni magoli ya viwango. Mudathiri alishafanya katika shirikisho msimu uliopita, lakini kairudia tena, lakini na Pacome. Yaani lile goli na kuhakikisha ukimpa mtu kama Kibu Dennis lazima atapaisha. Yaani inahitaji ufundi.
Acha bwana.
Unahitaji ufundi na uende darasani na usome math, kwa sababu uangalie mpira ninavyoupiga, kipa kaondoka, je, utafika golini? Lakini kama utakuwa tu ni mtu wa kawaida unaweza ukabutua ikaenda mnazi. Lakini kwangu mimi hayo ndo magoli mazuri zaidi. Lakini na goli jingine la Hafiz, jamaa anajua sana kukaa katika nafasi yake, kaika kichwa, kafunga, basi maisha yaendelee panapovuja.
Wacha inyeshe tujue. Kila la kheri Movich.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.